Info Channel. Subscribe now.
Sawa, ni siku bado za maombolezo hizi, Tanzania ikiomboleza kwa kuondokewa na ambaye alikuwa rais wao wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Ni mengi yamezungumzwa, lakini Mungu anatakiwa tumwamini zaidi, tupate nguvu kusonga mbele. Ninaye mtaalamu hapa Thabiti, mtaalamu wa mikakati na saikolojia, ambaye mara kwa mara amekuwa akitupa support, kutusaidia kuchambua baadhi ya mambo, kutuelimisha zaidi, na amekuwa na mwitikio mzuri hususan kwa wateja wetu ambao wanaendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Vitu viwili tutazungumza hapa. Cha kwanza ni athari za kisaikolojia baada ya Tanzania kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini baadaye tutaangalia ile dhana ya vita kiuchumi katika ulimwengu, taswira ya ulimwengu, Tanzania katika taswira ya ulimwengu chini ya kiongozi mpya. Tuzungumze hili kwanza, Thabiti. Pole sana kwanza.
Nashukuru sana, msiba ni mkubwa, lakini tunashukuru Mungu tumeanza kuwa na kuimarika.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukiwa kama mtaalamu wa mikakati na saikolojia, tumzungumzie Dr. John Pombe Magufuli, athari zake kwa Watanzania zitakuwaje? Lakini kwa uchunguzi wako ambao ulikuwa unakufanya mkiishi na Watanzania, walikuwa Magufuli kwao ni nani? Ukiacha mbali yule rais, walikuwa na mtafsiri kama nani?
Kimsingi Magufuli kwa Watanzania alikuwa ni mbeba maono ya walio wengi ambao yeye alikuwa anapenda kusema kwamba ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo hakuna kiongozi ambaye alikuwa anasikilizwa na wananchi kama Rais Magufuli ilivyokuwa kwake. Alipokuwa anasema tu kwamba fanyeni kazi, msiogope korona, watu walifanya kazi. Aliposema kwamba tumtangulize Mungu mbele, tufanye maombi kwa siku kadhaa, watu walifanya maombi. Kwa hiyo kwa Magufuli, kwa sisi wa Tanzania, alikuwa ni mtu ambaye tuliamini kwa dhati kwamba ana maono ya kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Ndio maana unaweza ukaona kimsingi taifa limefiwa.
Physical, watu waliumia kwa kuonekana, nguvu ziliwaishia, wengine kupoteza fahamu, lakini hata wengine kusaidiwa na huduma ya kwanza ile baada ya kuona mwili ukipitishwa maeneo tofauti tofauti. Tunajua familia wametoka machozi na hata raia tu wengine wametoka machozi. Kisaikolojia kutakuwa na athari gani kwenye tukio hili?
Kisaikolojia ni kuna ile hali ya, unajua tuna ile psychology of projection. Katika saikolojia kuna kitu tunaita projection, kwamba mara nyingi mtu kitu anachokisema yeye ndio husemwa hivyo. Yaani mtu anapokuwa na kauli nzuri kwa watu, yeye huzungumzwa hivyo na watu. Ukiona mtu anasisitiza fanyeni kazi tu, ina maana kweli yeye ni mchapakazi. Ile ni projection. Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna ile hali sasa Watanzania kisaikolojia wanaweza wakahisi kwamba tumemkosa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza kutusaidia kufikia malengo yetu ya kiuchumi. Ndio maana umeweza kusikia kuna maneno wanasema wamachinga tutaondolewa, wengine walikuwa sehemu ambazo hayati Magufuli aliwaambia wakae, wanaanza kuhisi kwamba sasa tumeshakwisha. Yani watu sasa wanakuwa kama wanaanza kupoteza ile hatima yao, yani wanahisi kama sasa ndio pengine ni tayari. Kitu ambacho kimsingi kwa kuondokewa na rais ambaye kwa namna moja au nyingine lengo lake kwanza alikiri, kama unakumbuka siku za mwanzo alisema hawa watu ambao nyinyi mnawaita wamachinga, mnawafukuza wanakaa barabarani, si kosa lao, ni kosa la taifa kukosa sera madhubuti ya kiuchumi. Kwa hiyo haya ni matokeo tu. Yaani hawa mnavyoona kwamba watu wanakaa barabarani ni kwa sababu hamjawatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, na siku zote mfanya biashara anafuata sehemu ambapo kuna soko, uwezo ukampeleka sehemu ambapo hakuna soko akakaa. Kwa hiyo kisaikolojia hawa watu ni kuna ile hali ya kujihisi sasa kwamba tumeshakosa mtu wa kututetea. Hiyo ndio athari kubwa walionayo, kwamba sasa hivi wanapata yale mahangaiko, yani wana mashaka na mahangaiko. Sasa hatima yetu itakuwa ni nini baada ya kuondokewa na Rais Magufuli?
Ipo kauli mbiu kama hapa kazi tu ilishawaathiri maisha ya Watanzania ambao wengi sasa walikuwa wanachapa kazi ili waweze kula na kuendeleza taifa lao. Je, ina maana sasa hivi hawatafanya kazi, itakuwaje?
Kimsingi ile kauli ya hapa kazi tu kwa namna moja au nyingine iliathiri sana maisha ya Watanzania. Kila mtu sasa alifahamu kumbe hakuna njia ya mkato katika kufikia mafanikio, ni lazima ufanye kazi sana. Na mwanzo haikueleweka, lakini unajua Katika mikakati tuna theory moja tunaita domino. Kama ulishawahi kucheza ule mchezo wa domino, zile kete za domino zina tabia ya kufatana. Yaani huwa ili uweze kushinda ile game lazima ufananishe vile viduara. Kwa hiyo ile domino theory ina apply hata katika watu wa kawaida. Yaani Watanzania mmoja mmoja, hata wewe kama ulikuwa unapenda kukaa kijiweni, ukimwona mwenzako anafanya kazi sana, ile inakuathiri. Kama ambavyo tumeona katika hata katika vita baridi, Marekani aliogopa kwamba hii socialism baada ya vita kuu ya pili ya dunia, baada ya kwamba sasa Ulaya Mashariki yote Urusi alishinda, nchi za Ulaya Mashariki zikaanza kufall katika communism, na kule China alivyoshinda Mao mwaka 1949 wakaanza kuona mpaka Northern Vietnam ambayo imepakana na China ikaanza nayo pia kuwa na mfumo wa communism. Hiyo ni theory ya kisayansi kabisa kwamba siku zote tabia moja inaathiri wengine. Kwa hiyo kwa namna nyingine ule msemo wa Magufuli wa hapa kazi tu, baada ya kufanyiwa kazi kwa vitendo kwa miaka 6, Watanzania waliona kumbe kutoka jasho ili uweze kupata riziki yako ndivyo ambavyo Mungu alivyotaka. Kwa hiyo kimsingi ile hiyo kuondoka kwa Magufuli hakutaweza kuwafanya sasa watu wabweteke, isipokuwa tu ni yale maumivu ya kusema kwamba sawa tunafanya kazi, lakini tulikuwa kwa mwaka tunalipa tu labda 20,000 huku tukitoka jasho. Sasa hatima yetu ni nini? Tutaendelea kuwa na utaratibu ule? Kwa hiyo ni kama nilivyosema, ni mashaka tu na yale mahangaiko ya kibinadamu ambayo huwezi ukasema kwamba hayawezi kuwepo. Nadhani mwenyewe umeona vijana walivyoumia mikoani kote, ile inaonyesha kabisa, ile ni projection, yani vijana wameiona taswira yao imeondoka.
Sasa tufanye nini? Maana maisha inabidi yasonge, maumivu yote hayo, mawazo ya wamachinga, mawazo ya kina mama ntilie, tusikae tu hivi, tufanye nini?
Nadhani kama unakumbuka siku ambayo rais alizungumzia kuhusiana na kutokuwa bugudhi wa machinga, alikuwa Ikulu, alimuita Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, lakini alikuwa na Rais Samia Suluhu kipindi kile akiwa ni makamu wa rais. Aliwaita kwa pamoja, akaonyesha yeye msimamo wake kama rais kuhusiana na wamachinga. Kwa hiyo mimi nadhani na baada ya ile kauli ya juzi pale Dodoma, Mama Samia kusema mimi nimesimama hapa ni rais na isipokuwa tu kwamba jinsia yangu ni mwanamke, maana yake ile sasa ni kauli ya kimkakati. Na hata jana Chato amesema chochote ambacho kimeandikwa kwenye ilani ya CCM yeye atakitekeleza, na chochote kilichosemwa kwa mdomo na Mheshimiwa hayati Magufuli yeye atakifanya kama kilivyo. Kwa hiyo nadhani kwa kauli hiyo inatosha kabisa sasa kuwafanya wale walioanza kukata tamaa kuamka na kuona sasa kumbe rais aliyepo madarakani ni rais ambaye sio tu kwamba anafata kwa nadharia, kwa maana kwa yale yaliyosemwa, lakini ameahidi kuyatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo nadhani ile ni kauli moja ambayo inapaswa kuwa ni kauli ya kuwarudisha watu katika matumaini. Yeah.
Mzee, shukran sana. Naam, ni Thabiti huyo mtaalamu wetu wa saikolojia na kimkakati akitueleza namna gani ya kuweza kusonga mbele baada ya hapa, lakini athari za kisaikolojia zilizowapata Watanzania. Ukizungumza wa machinga, nafikiri baada ya rais ambaye hayati Dr. John Magufuli kukutana na waziri mkuu, waziri mkuu alikutana na wamachinga pale ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Nyerere, ambapo walizungumzia namna maboresho kufanya miundombinu yao hiyo mizuri, ambapo walikiri wazi kwamba wamachinga kama sekta ambayo ilikuwa inaonekana si rasmi sasa inakwenda kuwa rasmi, na zaidi ya 30% nafikiri inaingizia kipato serikali. Kwa hiyo bila shaka tutaendelea kusonga mbele. Pole sana Mtanzania mwenzangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.